Machi 12 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti kubwa zaidi, wakiandika habari kadhaa za klabu ya Yanga wakisema muko kwa mwaga mboga Yanga Sports Club afunguka kila kitu, ataja mastaa viongozi. Lakini kwa habari nyingine, Mwambusi apewa nondo pale Jangwani, ambaye ndiye kaimu kocha mkuu wa klabu Yanga. Kipa Prisons huyo Yanga ambaye alifanya vizuri sana katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Prisons na Simba, lakini Simba yapata dawa ya mabao ya foul. Mwanaspoti kimataifa anasema anabeba wacheza kamari, wasema Haaland ni Man City tu. Hii habari kuandikwa undani na kwa urefu zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwananchi akisema Prisons yaibua mjadala pale Simba, Pemat kadi zaipa akili Namungo. Gazeti la Nipashe akisema Simba bado tuko vitani, kocha afunguka, Prisons imewapunguza kasi, shabiki afariki kule Namtumbo baada ya mchezo wa Simba. Lakini Yanga yajitabiria mambo mazuri katika mechi ambazo zinakuja. Gazeti la Majira anasema sare ya muongezea mzuka Gomez aliamshia nguvu kimataifa, penalti ya Mugaru yasababisha kifo kule Namtumbo. Morocco tunarudi kujipanga nyumbani. Gazeti la Habari Leo akisema tulikosa ubunifu, Gomez amesema KMC ya inyenyua Ruvu Shooting Namungo yaikamia Pyramids katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa habari nyingine, Yanga mrejesha kocha wa viungo. Gazeti la Uhuru wanasema rada ya Al Ahly yatua kwa Luis Miquissone, mchezaji wa klabu ya Simba. Meneja wa Metacha Yanga wa maliza bifu Namungo FC, matumaini kibao katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jamvi la Habari ndilo gazeti letu la mwisho kabisa siku ya leo, akisema Namungo ya wakomalia Raja Casablanca kwao wakiwa pungufu wafungwa 1-0, bao la penalty, Shamta tolewa kwa kadi nyekundu. THT waingia makubaliano Tasuba, ibari kuandikwa ndani zaidi. Lakini kubwa zaidi, Simba Sports Club washerekea sare ya usiku, masharti magumu kambini pale Yanga. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea Tanzania hata nje ya mipaka Tanzania. Good morning.